Alhamdulillah, alhamdulillah haqqa hamdih, wa nashkuruhu ala nu'amaihi, wa nas'aluhu almazida min fadlihi. Nahmaduhu subhanahu ala ma awlana bihadhihi an-ni'am, awwaluha ni'matul islam wa akhiruha ni'matul afiyah was-sihha. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan adakhiruha liyawmin tashkhasu fihi al-absar, yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma'idhin sha'nun yughnihi. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam rasulullah, arsalahu Allah liyakuna bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Nashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha al-ghumma wa jahada fi Allah haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihudahu waqtafa atharahu واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu Waislamu, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwenye kumi la mwisho na siku za mwisho. Ndani ya Ramadhani Mwenyezi Mungu amejaalia kuna mambo mengi. Kuna mambo mengi yaliyotokea na kuna mambo mengi yanaendelea kutokea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo kubwa lililotokea ni kushuka Qur'ani. Qur'ani kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Kwa hiyo tukio kubwa zaidi ni kushuka Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini jambo lingine ni kushuka malaika akiwemo Jibril siku zinazotarajiwa kuwa ni Lailatul Qadri. Mwenyezi Mungu ametuambia tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Hili ni tukio jingine ambalo linaendelea. Tukio la kushuka Qur'ani limepita, na huo ulikuwa ni wahi, na sahibul wahi ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahi sasa umekatika. Lakini yanayoendelea ni hii Lailatul Qadri kila mwaka unapowadia mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ni jambo linalojirudia mwaka hata mwaka. Lakini kuna mambo Ambayo hayo yanatuhusu sisi. Ulimwengu wa Kiislamu umeona kwamba baada ya kupatwa na janga la kutekwa Al-Masjid Al-Aqsa, Bait al-Maqdis, kutekwa na Mayahudi, na leo hata ubalozi wao uko pale Al-Quds, ubalozi wa Mayahudi. Ulimwengu wa Kiislamu ukaona na umeona kabla ya tukio hili kwamba kila Ijumaa ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani Waislamu wajikumbushe tukio la Bait al-Maqdis. Kwa hiyo tukiwa tumekusanyika sisi Waislamu wa Tanzania msikitini, ni vyema nasi tukakumbuka tukio la Bait al-Maqdis ili kuungana na Waislamu wenzetu duniani kote ambao wanakumbuka. Na hii ni akali shay, ni kukumbuka. Imekuwa kana kwamba hatuna la kufanya, lakini at least tukumbuke kwamba tuna thani alqiblataini au ula alqiblataini baada ya Makka, qibla cha pili ambacho ndio kilichokuwa cha mwanzo katika kuelekea. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akielekea Bait al-Maqdis wakati akitekeleza ibada zake za sala. Qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka qibala al-masjid al-haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum qibala. Qibla cha pili al-Masjid al-Haram, ambayo Mtume alionekana na mwenyewe Mwenyezi Mungu akitamani na akielekea kutaka sasa aelekee Al-Masjid al-Haram badala ya kuwa akielekea kule Bait al-Maqdis. Na hilo Mwenyezi Mungu alilipokea, akaamua kumwamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuelekea Bait al-Masjid al-Haram. Kwa hiyo ni maeneo yetu Waislamu, ni maeneo ya kimataifa kwa Waislamu, ni miji ya kimataifa kwa Waislamu. Mji wa Makka, Bait al-Maqdis Palestina, Al-Madinatul Munawwara, Madinatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni miji yetu na ndiyo miji inayostahiki kuitwa ni miji ya kimataifa, kwa sababu watu wa kimataifa wote wanahusika na miji ile, sawasawa wawe Waislamu waliokwisha slim na wale wanaotarajiwa kuslimu, kwa sababu sisi umma tuko umma namna mbili. Wote tuliopo duniani hivi sasa, watu wote ni umma aina mbili, ummatu da'wa wa ummatul ijaba. Sisi tuliye slim ni ummatul ijaba, watu wengine ambao bado hawajaslim ni ummatu da'wa, na wote hao ni ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, illa man aba, illa yule atakayekataa. Mtu akikataa kuingia peponi akaamua kuingia motoni, hilo ni lake. Lakini sote tuliopo duniani hivi sasa ni ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sawa sawa tukiwa Waislamu au wale wenzetu ambao bado hawajawa Waislamu ambao ni ummatu da'wa. Na ndiyo maana wote hawa siku ya Kiyama wataulizwa, ma salakakum fi saqar, kitu gani kilichokufanyeni muingie ndani ya Jahannam? Hawatojibu kwamba wakasema kwamba sisi hatukuwa Waislamu, hata watasema qalu lam naku minal musallin, tulikuwa hatusali. Kwa maana kwamba wanajijua, watajijua kwamba walikuwa na wajibu wa kuwa Waislamu ili wasali. Lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin wa kunna nakhudhu ma'a alkhaidhin wa kunna nukadhibu biyawmi ddin hatta atana alyaqin. Idhan ni ummatu da'wa na ummatu ijaba. Sisi Waislamu tumejibu, wao bado tuwafanyie da'wa, tufanye kila linalowezekana kuwaita waje katika dini. Dini ni yao. Qur'ani si ya Waislamu, Qur'ani ni ya watu wote, Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Baitul Maqdis ni ya watu wote, Muislamu na asiyekuwa Muislamu anatakiwa awe Muislamu ili apate ile nafasi walioipata Waislamu. Baitullahi al-Haram hivyo hivyo ni ya watu wote. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarak, nyumba ya mwanzo iliyowekwa kwa ajili ya watu, si kwa ajili ya Waislamu, kwa ajili ya watu. Kwa hiyo watu wote wanatakiwa waelekee Makka, wote. Aliyesilimu yuko sawa, aliyekuwa hajasilimu anatakiwa aingie katika Uislamu ili aelekee Makka katika utekelezaji wa ibada zake. Haya ya kuikumbuka Baitul Maqdis ni wajibu wa kila Muislamu popote alipo, kukumbuka kuwa leo ni siku ya Al-Quds. Walimwengu wameweka siku ya mwanamke, siku ya maua, siku ya hivi, siku ya hivi. Hao ni walimwengu, lakini sisi Waislamu tuna siku ya Al-Quds. Kutokana na nakba na tatizo lililotokea huko nyuma mpaka msikiti ule leo uko katika mikono ya Mayahudi. Mwenyezi Mungu ajue la kuwafanya Mayahudi, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie atupe umoja na mshikamano wa Waislamu duniani ili tuweze kuukomboa mji wetu pamoja na kibla chetu na msikiti wetu Baitul Maqdis. Alhamdulillah ghafiri dhanbi wa qabili at-tawb shadid al-iqab dhi at-tawl la ilaha illa huwa ilayhi al-masir. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihudahu waqtafa atharahu واستنى بسنته إلى يوم الدين وبعد. فاتقوا الله عباد الله وأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل يا رب العالمين. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika siku za mwisho, zimebaki siku 4-5 za mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa neema, mwezi wa kheri, mwezi wa baraka. Miezi mingine inazo baraka, lakini si kama Ramadhani. Siku zingine zina baraka, lakini si kama Ramadhani. Ramadhani ni jambo kubwa sana. Yaliyomo ndani ya mwezi wa Ramadhani, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Lakini naomba Waislamu tuchukue fursa, tutumie fursa ya siku hizi zilizobaki. Inawezekana pengine ndio uhai wetu. Tutumie hizi fursa pale Mwenyezi Mungu mwenyewe alipotuambia, alipoamua kutupa fursa, Tuitumie fursa hiyo. Mungu kama alivyopokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi al-Qudsi, yaqulu Rabbul Izzati wal Jalal, anasema Mwenyezi Mungu, ya ibadi kullukum mudhnibun, enyi waja wangu nyote ni wenye kufanya makosa. Kullukum mudhnibun, wote ni wenye kufanya makosa. Fastaghfiruni aghfir lakum, niombeni msamaha wa makosa yenu na mimi nitakusameheni. Hiyo ni fursa. Fursa mahala penye mbolea nzuri zaidi pa kufanya hayo ya kufanya istighfari, ardhi yenye mbolea zaidi ya kufanyia istighfari ni ardhi ya Ramadhan. Ya ibadi kullukum mudhnibun illa man afautuhu, illa yule ambaye nimemlinda. Fastaghfiruni, niombeni msamaha, aghfir lakum, nitakusameheni. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Waman alima anni aqdiru ala an aghfira lahu ghafartu lahu wala ubali, mwenye kujua kwamba mimi nina uwezo wa kumsamehe basi aombe msamaha, nitamsamehe na wala sijali. Mungu anasema sijali. Hajali nini? Hajali ile tabia yako ya ubinadamu wako ya kwenda kurudi, kwenda kurudi, kwa maana kwamba umetubu, kesho unarudia tena, umetubu unarudia tena. Hilo Mungu hajali. Anachotaka jitahidi iwe mwisho wako ni kutubu. Kwa hiyo naomba Waislamu sote tutumie fursa hii, lakini pia tunyanyue mikono kwa Mwenyezi Mungu atujalie, atuwezeshe tuweze kuitumia fursa hii ya kumuomba msamaha sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awarehemu wazee wetu walioweka utaratibu. Ukiitafuta hadithi ya utaratibu ule huipati, ukiitafuta aya kiwepesi wepesi kwa utaratibu ule huipati, lakini wazee wetu wameweka kila baada ya rakaa mbili tunapomaliza kusali tarawehe, rakaa mbili mbili zile, wazee wetu wameweka ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ukisoma kwa sisi wasomi, ukiitafuta aya au riwaya ya hadithi kwa mtiririko tunaoutaka sisi, huwezi ukaipata. Lakini wazee tuwaelewe, walikuwa na elimu zaidi kuliko sisi. Wadalilu ala dhalika, pale walipoamua kutupeleka sisi chuoni hawakutuacha, ile ndiyo elimu kuliko sisi. Ukitaka kumjua baba yako au babu yako alikuwa na elimu sana, ni ile kuwa wewe kakuongoza kukupeleka kwa mwalimu chuoni au kakuongoza kukupeleka skuli ukasoma, ujue mwalimu baba yako alikuwa na elimu kuliko wewe. Sasa unaitwa profesa. Huo ndio ushahidi, inatosha. Yeye ni profesa zaidi. Kama wewe sasa ni profesa, baba yako babu yako ni profesa zaidi, kwa sababu yeye ndiye aliyekushika mkono akakupeleka skuli au akakupeleka madrasa. Sasa wazee wetu walisoma vizuri sana, wakaielewa dini vizuri sana, ndio maana wakafanya haya walioyafanya, ambayo hivi sasa sisi tukitafuta aya na hadithi kwa macho yetu haya tunakuwa hatuioni aya hiyo inayosema fanyeni istighfari kila baada ya rakaa mbili za tarawehe. Aya hiyo haipo. Fanyeni istighfari kila baada ya rakaa mbili, hadithi hiyo huioni. Kama vile ilivyokuwa hutoiona hadithi kwamba simamisheni mashindano ya Qur'ani, aya hiyo huikuti, wala hadithi hiyo huikuti. Lakini tufanye tusifanye, lazima tufanye mashindano ya Qur'ani, kwa sababu watoto wetu tusipowashughulisha na Qur'ani Watashughulishwa na fiesta uwanja wa Taifa. Sasa chagueni wenyewe, fiesta au Qur'ani. Litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, tushughulike na Qur'ani. Watoto wetu tuwashughulishe na Qur'ani, tuwashindanishe Qur'ani, tusiitafute hiyo aya iko wapi wala hadithi iko wapi, tutosheke. Wazee wetu wameshughulishwa na Qur'ani, walikuwa wanatupa pipi twende chuoni. Uwezo wa wazee wetu ilikuwa kutupa pipi twende chuoni. Uwezo wa wazee wetu ilikuwa kutupa mbanja. Mbanja manake ile nazi anakuna ile inayobakia ile ndio inakuwa mbacha. Ile pia ilikuwa inanipeleka chuoni. Nenda chuoni, kirudi nitakuwekea mbanja. Na kwenda nafanya nini? Hiyo ndo juhudi ya wazee wetu. Lakini sisi alhamdulillah tuna juhudi zaidi leo, tunapeana boda boda, noa na vitu vingine na milioni 10. Jazahumullahu khairan hawa wanaoendeleza yale ya wazee wetu. Lakini ukitafuta aya au hadithi hiyo utapekua mara 100. Sahihi al-Bukhari huikuti, Sahihi Muslim huikuti, mara mia mia pekua hukuti. Unaona, na wala huna ujanja wa kuikuta wala kuiunganisha, ila akikuelekeza Mwenyezi Mungu uunganisha, utaunganisha, kwa sababu ilmu ni kipawa cha Mwenyezi Mungu. Fattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Mungu, Mungu atakuelimisheni. Usidhanie kusoma ni ndani ya vitabu au ndani ya mtandao. Kusoma ni kipawa cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Waislamu, tufanye tuliyoyakuta wanafanya wazee wetu. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Kwenye khususati huikuti, lakini kwenye umumati utaikuta. Aya na hadithi kwenye umumati utazikuta, kwenye khususati hukuti. Na watu huwa wanatafuta mambo kwenye khususati, wanaacha kwenye umumati. Na hiyo umumati ndio waliotumia wazee wetu, khususati tunatumia sisi leo, na ndio maana aya hatuzioni. Ala wasallu ala nabii Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi. Faqad qala Allah ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.